Na mtu mmoja juzi juzi amesema hatuhitaji kuoa wacha Mungu, tunahitaji kuolewa na mtu mwenye hela. Nikasema hii ndio hatari kubwa. Na hayo mafundisho yanafundishwa kwenye madhabahu. No. Jambo la kwanza mtu ampende Mungu kwanza. Akimpenda Mungu atakupenda nawe. Kama mtu ampendi Mungu atakupendaje? Mtu hata Mungu hamheshimu, hampendi. We atakupenda vipi? Mtu hana hata hajajitolea kanisa. Sisi watu wa kanisani hajawahi kujitolea. Hayuko kwenye kikundi chochote kwenye maisha. Hayupo kwenye huduma yoyote. Hawa watu hawawezi kuvumilia kwenye maisha. Vile vikundi kwa vijana, ile kazi ya kujitolea kwenye kanisa, unapata uzoefu wa maisha ya kuvumiliana hata na wengine, unaweza kuvumilia. Unaona? Na unamuoa nani? Mtu mwingine unamuoa baba yake amefariki mapema, hajazoea mwenye ndevu. Hatusemi wasiolewe, lazima ufahamu. Amezoea mama tu, na wengine wametelekeza wana watoto. Mwanamke amelea peke yake, ni hatari sana, pana fumbo gumu sana hapo. Kwa hiyo